Kuvunja Nguvu ya Nne ikifuatiwa na hukumu. Upapa ulipochukua Ulaya, ulitumia mamlaka hayo kutawala ulimwengu. Wamishonari wa Katoliki walisafiri na wachunguzi wa Katoliki, na Kanisa Katoliki lilitangaza kwamba pale watakapogundua nchi za kipagani wangeweza kudai na kuyafanya maeneo hayo kama yao wenyewe. Kwa njia hii upapa ukawa ufalme wenye nguvu, ingawa ulidhibiti ulimwengu kwa kutumia nguvu zingine na si kwa kutumia jeshi lake dogo. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo. Naye ataangamiza hao walio hodari na watakatifu. Kwa njia hii Ulaya ilitawala Afrika ya Kaskazini, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika Kusini. Ilitawala India na Pakistan na Bangladesh na Myanmar. Ikatawala ardhi ya Malaysia na Indonesia na Ufilipino na pia bara la Australia. Makabila ya Ulaya yalitawala karibu kila eneo la Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Wakati watu wanashinda, wanaweza kulewa kwa urahisi kwa mawazo juu ya hekima yao wenyewe na nguvu. Hiyo ilitokea kwa upapa. Kama tulivyoona kwenye video ya mwisho, alitesa waaminifu wa Mungu na watu wengine wote ambao hawakukubaliana na maoni yake. Au ni nani hangetii mamlaka yake? Mungu aliruhusu hii kuendelea kwa zaidi ya miaka 1000, lakini madhumuni yake ya busara yalitimizwa katika kuruhusu nguvu hii kufunua tabia yake ya kweli. Mungu alishikilia njia mbinguni ili kuchunguza matendo ya watu wote ambao walidai kumfuata Mungu duniani. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilikokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu. Yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena maovu makuu, ambaye kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makuu iliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Hukumu hii mbinguni na malaika mamilioni mia wakiangalia inafanyika hivi sasa, na bado haijaisha. Hii ni hukumu kwa Afrika Mashariki na kwa watu wengine wote duniani.
Wale ambao kama Kanisa Katoliki la Roma wamethubutu kupinga sheria ya Mungu na watu wake watahukumiwa katika hii hukumu. Na watu waaminifu wa Mungu watatangazwa kuwa waadilifu katika hukumu hiyo hiyo. Kisha wakati hukumu itakapomalizika, mambo mawili yatatokea duniani. Danieli aliona katika unabii, alifunuliwa kwamba upapa utaangamizwa, jambo ambalo tuendelee kujifunza zaidi baadaye. Pia Mungu ataondoa dunia hii kutoka kwa nguvu za wakoloni wenye kiburi na hata kutoka kwa wengine. Na yeye siku moja atawapa watakatifu, nao wataumiliki ufalme. Unabii huu wa kupendeza ni muhimu sana kwa wale wanaoishi Afrika Mashariki leo. Unaeleza kwa mfano kwa nini Wakristo wanaonekana kuwa watu wasioheshimu manabii. Kwa nini hivyo? Kwa sababu wanafuata mwongozo wa Kanisa Katoliki la Roma ambalo limepotosha mafundisho ya Biblia na lilijaribu kupindua mamlaka ya sheria ya Mungu. Kanisa lililoasi imani lilidhani lina nguvu ya kufanya hivyo. Atasema maneno ya kujivuna juu ya aliye juu. Atawatesa watakatifu wa Bwana aliye juu kabisa, na atakusudia kubadilisha majira na sheria. Ndipo watakatifu watapowekwa mikononi mwake. Sura hii inaelezea kwa njia ile ile kwa nini inaonekana makanisa ya Kikristo ambayo ni Katoliki huko Ulaya na Asia, au Coptic katika Afrika Kaskazini, au Orthodox katika Mashariki ya Kati na Urusi hutumia picha za watakatifu katika ibada zao. Amri 10 za sheria ya Mungu inakataza kuabudu sanamu. Hata inakataza kutengeneza picha za utukufu na kuziabudu. Lakini sheria hii ilifutwa na nguvu ya Warumi wa Kanisa Katoliki mapema sana katika uasi wake. Mawazo haya huwafika wengi. Wanaelezea kwa nini muziki wa magharibi na sinema ni vurugu na ngono wazi. Je, zinawakilisha mafundisho ya manabii? Hapana, hata kidogo. Kwa mfano, Yesu alisema kwamba yeyote anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini tayari moyoni mwake. Alisema pia kwamba ikiwa mtu anapiga uso wako, unapaswa kumruhusu akupige kofi tena badala ya kurudi nyuma. Kwa kweli, nguvu ya pembe ndogo ambayo ilikuwa na ushawishi kote ulimwenguni kwa chuki yake kwa mafundisho ya manabii ilileta hali ambayo imesababisha wengi kuwa wasioamini Mungu. Wengine wamekuwa wa kidunia, na kwa sababu hakuna heshima kwa sheria ya Mungu, na kwa sababu watu wanadao wanaamini Biblia hawajabadilishwa moyoni, hakuna nguvu ya kuwazuia kuwa mafisadi. Shetani ametumia ukweli huu kuunda udanganyifu katika maeneo mengi. Watu wanaangalia asili potovu ya sinema kutoka kwa mataifa ya Kikristo kama USA na kuhitimisha mambo mabaya juu ya hata waumini waaminifu wanaojitolea katika mataifa hayo. Lakini hebu turudi kwenye unabii wa kushangaza wa Danieli. Kuna mengi zaidi ya kujifunza juu ya siku ya hukumu, na tutapata habari hizo na nyingi zaidi katika video yetu ijayo ambayo inaelezea mambo makuu ya nabii Daniel.